Ni wengi. Nilisikia story nyingine nikahuzunika.
Hao wazazi wengine wakati tumefunga shule, na washauri majirani zangu, watoto wenu washikwe vizuri, wakae nyumbani, wasiende mbali na wewe. Ikiwa unamtuma mtoto kwenda kwenye maji, unaenda naye halafu unarudi naye.
Na kufikia saa hii sisi kuhusu na mambo na dhulma hapa kwetu kijiji cha Makutano Kalkacha imepungua sana, si kama pale zamani kulikuwa kuna zile itikadi mbaya mbaya, ati msichana kama pengine hajakeketwa hawezi pata mume, ati wamewacha saa hii. Hata hii kipindi cha likizo shule zimefungwa, watoto wengi wako manyumbani, hakuna watoto wamesafirishwa.
Kiukweli kulikuwa na tatizo hapa za sana sana za mambo ya mimba za mapema, lakini hayo matatizo kwa zamani, hayo matatizo yalikuwa mengi, na kwa sahii ni kama imepungua, kwa sababu sana sana huwa machief huwa tunakuwa na mikutano hapa na jamii, na huwa wanaeleza jamii pamoja na mashirika kwa sahii ambayo yamejitokeza kwa muda mrefu kueleza ule umuhimu wa wale wanafunzi kuwapeleka shule na kupata elimu.
Tukishirikiana na the County Gender Department tumekuwa katika harakati za kutengeneza the Tana River County SGBV policy ambayo ina aim ku protect survivors from the sexual violence. Kando na hayo tumekuwa pia tukihamasisha wanajamii wa kaunti yetu ya Tana River kuhusiana na dhulma hizi za kijinsia ambazo zimekuwa zikitokea kwa wingi. Dhulma hizo ni kama ukeketaji, ubakaji, ndoa za mapema pamoja na mimba za mapema. Tumekuwa tukitembelea sehemu mbalimbali Galole, tumekuwa sehemu ya Makeria Milalulu, tumeenda Kalkacha na pia area za Mkomani, na kwa leo tuko mahali panaitwa Wayu, Galdertu Sub County, bado ni part of Tana River. Tunajaribu kuelimisha jamii yetu kuhusiana na haki zao pamoja na dhulma na jinsi ya kuziepuka dhulma hizi. Tukiwa kama shirika, tunajitahidi sana kufanya kazi pamoja na washikadau tofauti tofauti, the County Gender Department, Ministry of Health, mashirika mbalimbali kama Groots Kenya pamoja na the Tana River Police Department ambao wanatusaidia sana kuhakikisha kwamba wahalifu wa matendo haya wanakamatwa na kufikishwa kotini na haki ipatikane kwa survivors wetu.
Kama sahizi tukiangalia venye shule sahizi zimeweza kufungwa, unaweza kupata ya kuwa shule zinapoenda kufunguliwa, kuna jamii zingine wanapeleka watoto wao kuenda kulinda wanyama wao, na wakati huo wakienda kulinda wanyama wanafanyia kitu tunaita child labor. Na wakishawapeleka huko wale watoto huwa hawarudishi shuleni. So unapata shule zinakufunguliwa, wale watoto huwa hawapo shuleni.
Si? Mara nyingi napata watu wazima. Kwa pamoja. Lakini nataka kuwa yule ndege anaitwa mbuni yule huwa anaziba kichwa. Kwani kazi yake nini? Si ni hiyo? Mtoto akizaliwa kama amezaliwa nyumbani ako na kitabu cha kuchora pale. Mtoto ndio anatafuta, ndio maana anatafuta kuoa jaji. Wazazi tutachukua hilo jukumu la kumlinda huyu mtoto, huyu msichana, huyu mvulana. Januari ifike salama, arudi shule.
Tusipoteze shahidi, sawa sawa. Ambazo ziko kotini kufanya mapi, tunaona kuwa eneo hili kumekuwa na ongezeko la nini?
Kwa hivyo ni Mr. Mohamed, sina mengi ya kusema. Mimi yangu tu ni
Mama, watoto wamekuwa na si tumezaa